Karibu sana.
Na ndio maana leo umeona umejitokeza
kwa wingi kuja
kupokea na kulaki mwenge wetu wa uhuru. Lakini pia kwa niaba ya wananchi hawa wa Segese, nichukue fursa hii kukuomba utufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Kwa wana Segese na wana Msalala wote Segese oye!
Suluhu Hassan. tunamsalimia.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Tufikishie shukrani zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi za miradi ambazo alituletea kwenye jimbo la Msalala. Na nichukue fursa hii kusema hadharani kwamba jimbo la Msalala ndio jimbo pekee kwenye mkoa wa Shinyanga ambalo limepokea fedha nyingi za maendeleo kuliko majimbo yote. Hapa Msalala kwa miradi tuliyokuwa nayo na fedha ambazo tumepokea, Kahama manispaa wanasubiri. Hebu mpigieni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupa fedha nyingi sana, na ndio maana leo hapo unapoweka jiwe la msingi, leo nilipoenda kumwambia kwamba jimbo la Msalala lenye kata 18 lina watoto ambao wana ulemavu, ambao wanakosa haki yao ya msingi ya kupata elimu kwa sababu ya kuwa na mahitaji maalum kwenye shule Na ndipo mama alipoamua kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 98 kuja kuanza ujenzi wa bweni hili la wasichana kwa watoto wenye ulemavu.
hizo.
Lakini nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kumtuma naibu katibu mkuu kuja hapa kukagua jengo hili, akatuongeza kiasi cha shilingi milioni 20 ili tuweze kumalizia jengo hili. Sambamba na hiyo, tayari ametuletea fedha nyingine tuanze ujenzi wa bweni kama hili la wasichana wenye ulemavu. Kwa kufanya hivyo, tutachukua fursa ya kuwakusanya walemavu wote kwenye shule zote za kata 18 na kuwaleta hapa Segese ili waweze kupata elimu ya msingi. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Nani kama
Daktari Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Leo hii ndugu yangu Abdalla, tulikuwa na changamoto kubwa kwenye ya Segese.
sana ya kituo cha afya kata hii
Leo hii umetoka kutuwekea jiwe la msingi kwenye kata, kwenye kituo cha afya cha Segese. Segese oye! Afya safi!
Lakini
kadri siku zinavyokwenda, changamoto tunaenda kuzimaliza.
za hapa Segese Leo hii tulikuwa na changamoto ya kituo cha afya tumeimaliza.
Leo tulikuwa na changamoto ya kituo cha afya, tayari kituo cha afya tumekimaliza. Tulikuwa na changamoto ya elimu, tayari Mama Samia Suluhu Hassan ametuongeza fedha kwenye sekta ya elimu baada ya kuona watoto wetu wengi wamerundikana kwenye shule hapa, na ndio maana akatupa fedha ya kuanzisha shule shikizi kiasi cha shilingi milioni zaidi ya milioni 80 kujenga madarasa 4 kwenye shule shikizi ya Busungo. Busungo oye! Yote haya ni matunda na huruma ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanamsalala. Nataka nikuombe itifaki kikubali, mkurugenzi yuko hapa. Sisi wanamsalala tuko tayari. Leo hii jioni, mkurugenzi tanguliza masanduku ya kura Bulyanhulu, wana Msalala tutampigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan, na nendeni mkavitunze, sisi uchaguzi tumemaliza. Madiwani wangu wanafanya kazi kubwa kwenye maeneo yao ya kusimamia miradi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan analeta fedha. Na ndio maana leo tunamuona hapa bebi wa maendeleo akiwa hapa kazini. Huyu ni bebi wa maendeleo. Tulikuwa na changamoto ya zahanati kwenye maeneo mengine, Bumba, Uisolele na maeneo mengine, tayari maeneo yote yale yana zahanati.
Tulikuwa na
changamoto ya umeme kwenye maeneo ya machimbo, tayari mradi unaendelea kupeleka umeme kwenye maeneo ya Tambarare. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni barabara. Tulikuwa tunapata shida ya vumbi kwenye maeneo yetu hapa. Tulianza na milioni 500 kwa ajili ya kujenga kilomita 1 ya lami na taa za barabarani. Tumeweza, tumefanya, tujafanya. Yote haya ni matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hilo, tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuidhinisha fedha kiasi cha shilingi dola milioni 40, takriban milioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami kutoka Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama, na tayari tunapozungumza tenda imeshafungwa na muda wowote wakandarasi wanaingia site kuanza kujenga barabara ya lami kutoka Bulyanhulu mpaka Kahama. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mabweni haya unayaona hapa ni trela tu, bado tumejenga tayari, tumeweza ujenzi wa mabweni kwenye shule ya Mwalimu Nyerere tayari tumeshakamilisha. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ujenzi wa maabara kwenye shule za sekondari tayari. Hii ni miradi tunazungumza kwenye kata ya Segese tu peke yake, hatujazungumzia jimbo. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametuongeza fedha nyingine zaidi ya bilioni 2 ambayo tunakamilisha na tayari Ya wilaya hapa jimbo la Msalala. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwenye maji tumetoka kata ya Mega Masabi.
Na penyewe
Huo ni mradi mdogo sana wa maji kwenye jimbo hili la Msalala. Tunayo miradi mikubwa ambayo rais wetu mpendwa ametupatia,
mradi wa zaidi ya bilioni 7 kata ya Jana
na huko na kata ya Mwaruguru. Tunao mradi mkubwa sana kata ya Irogi ambao umetoa maji kwenye ziwa Victoria Mangu mpaka Irogi zaidi ya takriban bilioni 20, lakini ametuongeza bilioni 4 zingine za kusambaza maji kwenye kata ya Bugarama na kata ya Bulyanhulu. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nikiamua kutaja miradi ya fedha ambazo ametupatia Mama Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo hili la Msalala, tunakesha hapa. Au mnataka tukeshe? Niendelee nisiendelee? Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa muungwana sana, ametupatia fedha za kusambaza umeme kwenye vijiji ambavyo havina umeme na tayari wakandarasi wako site.
Kusema hayo itoshe
Tosha kusema tupelekee salamu zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mweleze kwamba wana Msalala tutahakikisha kwamba tunaanza kwenye uchaguzi wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi vyote tutachukua Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka nikuhakikishie, tupelekee salamu zetu, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye ngazi ya vijiji, wenye viti wetu wa vijiji wote tutaenda kushinda Chama cha Mapinduzi. Hivyo hivyo kwenye uchaguzi unaokuja, mheshimiwa madiwani na mimi mwenyewe mbunge ambaye nimesimama hapa, au hapa vipi jamani? Hapa vipi jamani? Hebu wangapi punga mikono, punga mikono nione kama sawa. Punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono. Mheshimiwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge, nataka nikuhakikishie jimbo la Msalala ni wakarimu sana. Jimbo hili ni jimbo lenye